Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Kwa wale wa jamaa ya Kifransisko, kwa tunafahamu Mtakatifu Fransisko, yapo mashirika mengi sana yanayofuata karama ya Mtakatifu Fransisko, na kwa jamii ya Kifransisko basi leo ni sherehe kubwa, ni sherehe ya baba yetu wa Kiserafi. Basi na mama kanisa amepanga masomo yake special kabisa kwa ajili ya siku hii. Basi siku ya leo inatuandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kuitafakari vizuri sikukuu yetu, sherehe yetu ya leo. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira. Somo hili linaelezea wasifu wa shujaa mmoja kuhani wa Kiyahudi aliyeitwa Simoni mwana wa Onias. Huyu Simoni alikuwa shujaa sana. Aliishi karne ya tatu, kipindi kile baada ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Antiochus Epiphanes aliposhambulia hekalu la Yerusalemu na kulibomoa. Yeye alikuwa mashuhuri na mcha Mungu huyu Simoni. Alitokea akalijenga lile hekalu, akajenga visima vya maji, akawasaidia maskini na kujitolea sana kwa ajili ya watu. Kweli alileta tumaini kubwa sana kwa taifa hili, na hadi leo anakumbukwa sana huyu Simoni. Historia inaeleza kwamba huko Israeli wamejenga vizuri kaburi lake. Wanamuona kama shujaa wao wa imani, kama sisi tunavyomuona Fransisko wetu, tunavyomuona Mtakatifu Fransisko na hata kaburi lake lilivyojengwa. Ndugu zangu, habari hizi za somo la kwanza zimepangwa na Mama Kanisa zikiwa zinamlenga moja kwa moja Mtakatifu Fransisko wa Asizi. Yeye ndiye aliyefanya kama huyu Simoni wa Onias. Yeye ndiye aliyelijenga kanisa kama huyu Simoni aliyolirekebisha hekalu la Yerusalemu. Lakini Fransisko alikuwa mkuu kuliko huyu Simoni. Simoni alijenga hekalu la nje, aliwapa moyo Wayahudi kwa kujenga hekalu la nje. Lakini Fransisko alitutia moyo zaidi na kwa kujenga kanisa la ndani. Yeye alibadilisha mioyo ya wengi, aliwafanya matajiri waache maringo yao, mapapa wakajishusha, watu walishuka chini, wakaanza kuhudumiana, wakaacha kuwa watu wa ukosefu wa upendo. Walizidisha zaidi huduma kwa ndugu, watu wakaitana ndugu, kanisa likawafikia walio wadogo kabisa. Watu wakafurahi kuwa kanisani, watu wakaona kweli kanisa ni mahali bora kabisa. Kipindi cha Fransisko, kila mmoja alitamani kwenda utawani. Ndani ya kipindi kifupi tu, watu wote wakataka kuacha maisha ya ndoa ili waingie utawani. Utawa wa tatu ulijaa watu wengi wasekulali. Watu wakaacha wake zao, wakaona hata ndoa sio tamu tena, haina maana, kama hakuna maana kubwa kama kuwa mtawa. Yaani dunia ilipenda watawa ajabu. Ndani ya kipindi kifupi, tofauti na mwanzo, hapo miaka 10 kabla, watawa walijiona kana kwamba ni wafalme. Watu waligombania kuwa makardinali, wengine kuwa maaskofu. Lakini Fransisko akaja akawabadilisha na kuwaambia kwamba maisha ni unyenyekevu, unyenyekevu huja kabla ya heshima. Hiki ndicho tulichoitiwa na Kristo. Kwenye somo la Injili leo, Yesu anafurahi kuona kwamba mambo makuu wamefumbuliwa wale walio wadogo na wanyenyekevu. Yesu aliongea maneno haya kwa ushangao na ushangilio. Ilikuwa ni baada ya wale wanafunzi wake kuja huku wakishangilia kwamba hata wao wameweza kutenda miujiza, wameweza kutoa hata pepo. Yesu anashukuru Mungu kuona kwamba mambo haya wamepewa watu kama hao waliokuwa wadogo, waliokuwa na mapesa yao. Wakuu wa makuhani hawakupewa chochote. Siri ya mambo haya makuu ya kumfuata Yesu walipewa walio wadogo, kwamba kwa Yesu kuna uzima. Walipewa waliokuwa maskini, wavuvi, wasiosoma kabisa, wale waliojiona kwamba hawafai kabisa. Fransisko ni miongoni mwa waliojiona kwamba hawafai kabisa, na Mungu alimfunulia siri kubwa, alimpatia madonda matakatifu. Hii ni zawadi kubwa sana. Cha ajabu ni kwamba wale mapapa pengine wa kipindi hicho na maaskofu wa enzi hizi hata hawakupewa, pengine hakuna kutokea ambaye alikuwa na madonda, lakini alipewa huyu Francisco aliyejiona kwamba hastahili, aliye mdogo kuliko wote. Hivi ndivyo masomo yetu ya leo yanavyomlenga Mtakatifu Francisco Asizi. Katika masomo haya ndugu zangu, naomba tujifunze yafuatayo. Kwanza, unyenyekevu unaleta heshima. Jamani, unyenyekevu unafanya mtu aheshimiwe. Kweli kujinyenyekeza unafunuliwa mengi. Mwangalie Francisco alipewa madonda. Kulikuwa na mapadri wangapi enzi hizo pengine? Au na maaskofu wangapi? Nasi tusiache kunyenyekeza. Jinyenyekeze na kweli utafunuliwa mengi. Simba mwenda pole ndiye mla nyama. Jinyenyekeze nawe utakula mema ya nchi. Wengi tunataka tuanze kuwa wakuu kwanza. Tunataka tuanze pengine kuwa kama kina Dangote kwanza kabla hatujawa wanyenyekevu. Tujifunze unyenyekevu unakuja kabla ya heshima. Jishushe, Mungu atakunyanyua yeye mwenyewe. Kingine tunachojifunza ndugu zangu ni kweli Mungu huwafunulia wale walio wadogo kwenye jamii mambo makubwa. Nikwambie, hata ukiangalia familia zilizowatoa mapadri na maaskofu, familia nyingi ni za chini, ni maskini tu, ni za hivi hivi tu, zenye maisha pengine yalikuwa maisha magumu, walianza kwenye maisha magumu. Lakini zile zilizojiona pengine kupeleka watoto international schools, pengine waliokuwa juu, si na madaktari, sijui na gani, pengine unaweza kukuta ni vigumu sana pengine kupata padri huko. Mapadri wengi ni watu tuliopitia shida, Mungu akatunyanyua na kutuweka juu. Sasa jamani, lazima tuendeleze unyenyekevu, tuwahudumie watu kinyenyekevu. Huo ndivyo Yesu anavyotaka sisi tuwe. Kama amekunyanyua, hataki uwatishie watu na kuwanyanyasa watu. Anataka ukumbuke udogo wako, kumbuka alikokutoa. Ndio maana Paulo alikuwa akikumbuka kila wakati alipokuwa alivyokuwa anatesa Wakristo, alikuwa anakumbuka ili asije akajivuna. Alimakusudi nisijivune, nakumbuka waraka kwa Korinto. Alimakusudi nisijivune, nalipewa mwiba mwilini, mjumbe wa shetani alipige. Paulo alikuwa kila mahali akipita lazima anakumbuka, anaelezea tu historia yake ya zamani. Nilikuwa natesa Kristo, nilikutana na Yesu hivi hivi, kukutana na Kristo. Na wewe usisahau ulivyokutana na Kristo ukiwa mdogo, ulikuwa huna hata kitu, Mungu akakunyanyua. Ukikumbuka hivyo, utaendelea kuwa mnyenyekevu daima. Kingine ni lazima tuwe watu wa bidii. Huyu Simoni hakuwa mtu wa viroba au pengine wa Keivanti. Huyu alikuwa ni mtu wa bidii. Huyu Francisco wetu naye hakuwa mtu wa Keivanti, sio wa kuhangaika na pombe, hapana. Huyu alikuwa ni mtu wa bidii. Hivyo aliletea jamii mengi kwa sababu ya bidii yake. Tambua pia na wewe bidii yako inaweza ikafanya dunia ibadilike, watu waishi kwa upendo. Inaweza bidii yako inaweza kufanya kanisa likabadilika kabisa. Sisi tunashindwa kutambua hili. Wengi tunashindwa kuwa msaada kwa sababu hatuna bidii na tunakataa kujitunza. Unakuta mtu una uwezo wa udaktari lakini husomi, hufanyi research, unakaa vijiweni. Na kuambia Francisco angekaa kijiweni, pengine tusingepata utajiri wa mashirika haya katika kanisa la Mungu. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu kuwa watu wa bidii, kazana, kazana. Katika somo la pili, Paulo anazungumzia kwamba hatajivunia kingine isipokuwa msalaba wa Yesu na mwilini mwake na alama za Yesu. Yeye anajivunia alama za namna hii. Makovu haya ni dalili yake ya upendo kwa ajili ya Injili. Nakumbuka vizuri, Paulo alipata mateso mengi sana. Alipigwa, kuvunjikiwa na meli. Kweli alijitoa sana kwa ajili ya kuitangaza Injili ya Kristo. Hivyo alikuwa na madonda ya kuchapwa, kuvunjikiwa na meli, lakini kila alipoyaangalia madonda haya aliona furaha, kwani yalimkumbusha jinsi alivyojitoa kwa ajili ya utumishi wake kwa Mungu. Francisco alikuwa na madonda yaliyoashiria ukomavu wake wa kiimani na upendo kwa watu wa Mungu na wanadamu na Kristo mwenyewe. Yaani alifanikiwa kumtafakari Yesu kwa hali ya juu kabisa. Na wewe ndugu yangu, niambie, una madonda yapi? Mama mwenye kovu la operation akiliangalia anaona upendo wake mkubwa kwa mtoto wake. Baba aliyeumia akilisha watoto wake, akitazama kovu lake anakumbuka upendo wake kwa watoto wake. Hivyo anakuwaga na sababu ya kujivunia hayo makovu, hasa kina mama wanaojifungua kwa njia ya operation. Wengine watafungua hadi matumbo yao wakionyesha jinsi mambo yalivyokuwa.
Wewe una makovu yapi ndugu zangu au ndugu yangu? Usikute una makovu kwa sababu ya kuwaonea watu. Kovu lililokutokea pengine ukitaka kumdhulumu mtu, au kovu la kuanguka kwenye mitaro kwa sababu ya ulevi. Kovu laweza kuwa sababu ya wewe kubadilika. Lakini mfano, mwizi akiangalia makovu yake anakuwaga na kila sababu ya kubadilika na kuanza upya maisha ya kiutakatifu. Na kuomba uangalie ni makovu mangapi umesababisha kwenye miili ya watu, pengine kwa mdomo, kwa kuwadhulumu watu au kwa kuwasingizia watu. Kumsikiliza pia malalamiko mangapi unaolalamikiwa kwa sababu ya wewe kuwafanyia watu vibaya. Badilika, badilika. Omba neema ya Mungu ikusaidie ubadilike. Kila mmoja leo ajichunguze mwilini mwake, aangalie kovu alilonalo. Je, ni kovu la upendo au ilikuwa ni kovu la kupigana kwa sababu kumharibu mwingine au kuonyesha ubabe badala ya unyenyekevu? Uangalie kama yana kila sababu ya kukufanya wewe ujivune kama Paulo au kama Francisco, au basi ya kubadilishe ubadilike uwe mtoto mzuri kabisa wa mama kanisa. Nakutakia siku njema wale wa Francisco wenzangu, nawatakia sherehe njema ya baba yetu wa Kiserafi Mtakatifu Francisco wa Asizi. Tuendelee kujishusha, tuendelee kuishi kadiri ya nadhiri zetu, tupambane. Uangalie ni kitu gani kinakufanya ushindwe kuishi mashauri ya kiinjili, yani ufukara, usafi wa moyo na utii. Vyote hivi tutambue kwamba pengine wakati mwingine tumeshindwa kuvishika, pengine hata amri za Mungu zenyewe zimeshatushinda, lakini tumeweka pia na mashauri ya Injili, tumefunga pia hata na nadhiri. Tuombe Mungu aliyetupa nguvu ya kuthubutu ili tuweze kuyatimiza, tuweze kufanana na Francisco katika maisha yetu ya kidunia. Unajua vizuri Francisco aliyapenda mazingira, basi na sisi tupende viumbe, tuoteshe miti, tutengeneze mazingira yawe mazuri. Tusikubali tu kukaa kwenye mazingira machafu, na tuwaelekeze wenzetu waweze kupenda mazingira. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Takatifu. Amina.